Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Huyu mama Joseph kapika vizuri huyu. Na mechi kumpa noti huyu mama huyu. Ana akili. Ama baada watu wanakaa ndani, mtu anataka kujitolea. Jitoleeni. Kaa hapa mkandi kama nayo. Kwanza mpangaji anakaa na watoto chita michitaki mondani. Mchela chimpeni ndio maana anapata matatizo mengi sana. Mama zake tanga vizuri. Chikatae, chakatae, kuambiwana kuwekwa chawa. Chikatae, chikatae, kama nakocha mimi kuambiwa, ila chikubali, ila chikubali. Jamani we. Kama Cristiano Ronaldo alivyoji Manchester. Atupia tu. Bata hizo. We mpale. Mpale.
Ba mwenye nyumba.
Mimi nakuza mlango kwa wapi?
Si ndio kama hivi ba mwenye nyumba anakuja jamani unaita?
Weka mzigo chini.
Nimekuletea makande ba mwenye nyumba.
Nini?
Nimekuletea makande hali yenyewe mbaya mzee.
Basi funguke. Umenekea makande?
Eh.
Umenekea pure? Jamani, tendo tabia gani tuletea cha mambo gani haya? Eh? Ah. Mimi naamini nikipata noti, nikupa noti mara kwanza uliletea futari ya miogo, chomo la majani. Wewe nyumba gani? Nyumba nje, nyumba yangu lazima uende na nataka mimi. Wewe tabia chako cha upale upale, unaenda ukabila na kwenye nyumba yangu mimi. Eh? Sitaki ukabila. Na ndio mwanzo na mwisho nichukue tena fanya mambo kama haya. Wala mimi kande eti makande unanichanganya mimi na nani unanichanganya maharage, njugu mawe pamoja na mahindi. Hivi mwanamke ana akili kweli huyu anataka mimi ana nia gani na mimi? Na nitamwambia mimi nachumuliwa na out vidonda vya tumbo. Eh? Ah, yaani watu mambo ya ukabila mchiweke kwenye nyumba ya kupanga. Mkija mwenye nyumba mimi anachotaka cha 8 rudi cha 8. Cha 10 rudi cha 10. Mimi nataka lete ugali, nimwambia sitaki ugali mimi, sitaki ugali. Anataka ugali. Ugali sitaki ugali. Ndio nini cha tunatia? Wewe kijana. Wewe madevu.
Father. Naam father.
Ndio unafanya nini?
Ah, sio kama nimekudharau father, ndio nilikuwa naandaa hapa. Father. Na naona unapata pata kidogo. Ah, father karibu bwana. Eh, father. Naona unapata pata kidogo father.
Ah.
Eh, endelea bwana father, nipo ndani.
Ah.
Eh.
Yaani ukaka huyu ningekuwa na kiwembe ningemtoa hizo nywele zake. Yaani nyumba yangu ya kupanga fanajiachia kama vya afuga ndevu kama Robert Kelly vile, na nitamfunga naye kama Robert. Mjinga na akili yake viaji. Wewe viaji unajua viaji maana yake. Wanaume wa ndo mama mchele viaji analeta viaji vya valote. Sasa hapa choo chipchi hivi. Ya bora uta kuliko utaleta ugali, mimi na ugali na wapi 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 na wapi. Anijui mimi ulo wake na uchucha wa ugali. Wewe mbona unataka kukandikia nyumba kwenye nyufa? Anijui. Wewe chumba cha mwisho. Wewe nchoni.
Yeah.
Oya nani? Oya mchela.
Vipi tena?
Sikia ovyo kidogo.
Weka mzigo huo. Maana vumbi limenikaa bwana. Ah. Wewe kidogo na mabadilisha upepo. Ah. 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 Wewe. Haya majiwa uji.
Ah, huo uji bwana. Si unajua mimi nina malaria mzee.
Kwa hiyo kama malaria
Sijatoka kwenda kazini, mimi ndo nakula uji tu ndani sababu sijafanya kazi bado.
hivi wewe una akili kweli? Yaani nyumba yangu unanipikia mimi uji. Mimi nataka mimi naumwa. Nimekugongea hodi nikakwambia baba mimi naumwa, baba mimi naumwa. Nilikwambia?
Hujaniambia.
Mbona kuna mtu ovyo ovyo kazi yake unaona hii nyumba yako eh? Wangu una kichwa ungejenga nyumba yako eh mpaka mnapanga kwangu mimi. Nikikufukuza utakuondoka. Umeweka majini yako hapa eh.
Mbona ninyanyasa mzee?
Ama hama. Ama ukitaka ondoka. Wewe unanitetea mimi nyumba yangu wewe. Tanda kumwagia uchoni uji huu. Na kapelo mtu mzima yani uko ndani ufa kapelo. Sasa ile unajua ni kingapi? Ah, yaani watu wa makabila moja tu anakuwaje matatizo gani hao? Hey, tupangisheni makabila yote ila kabila hili kiboko nikiliongea hili kabila watanifuata huko. Ah, afunda chao ndio majiwa mbwa wewe. Na utaama kikupi not tena wewe. Nakwambia akili una wewe. Sababu yako hapa mtu nakaa hapa mtu ulilachi umri wako unakaa unafanya mambo yako ya kijinga kijinga. Nyumba yangu unanipangia mimi unanipa uji wewe.
Ah, kaka.
Ah!
Habari wewe?
Karibuni bwana.
Asante sana.
Asante.
Karibuni tena bwana. Ah, ni dalali mwenyewe huyo. Ndio kaji, mambo yanasemaje bwana?
Namshukuru Mungu bwana.
Ndio ile jenu.
Mimi ndo Ali Katundu dalali maarufu.
Eh?
Sasa bwana kiongozi, huyu ndo mteja wetu bwana, ule mchakato wetu uliongeongea ule kuhusu chumba ndani. Mpangaji nimemleta.
Ah. Yaani dalali wewe kipilechi wewe. Yaani dakika tu umempata mtu yani.
Nashukuru. Sijui sisi tuko wako wengi tunakuja hivi.
Eh, ndio. Ah, sawa. Bwana kuna chumba kule mwisho, chumba na varanda na machta ndani. Ukiamua unaweza kumaliza Mungu na choo cha public nje. Alafu kuna chumba kingine hapo kuna mtu anataka nimtoe hapo.
Ndio.
Anipendeje na tabia zangu humo ndani. Nataka nimtoe, nimuonyeshe kwamba hii nyumba na mimi mwenyewe nimenunua tofali zangu nimejenga. Kwa hiyo nataka nimtoe. Kwa hiyo unataka chumba na varanda na nini?
Hicho chumba na varanda kitakuwa kizuri sana kwangu. Ndio nilikuwa nahitaji hiyo.
Ah, basi nyumba ndio kama mazingira mazuri, hii nyumba chia ulichi. Ehe, hiyo ni nguvu yangu mwenyewe. Sio nguvu ya marehemu, nguvu yangu mwenyewe.
Kabisa.
Sawa.
Sawa sawa.
Sasa vipi umempa masharti?
Ah, hapana, mashati inabidi umpe mwenyewe.
Ah, hebu mpe mkataba kwanza chome.
Ah, upo nao hapo?
Mkataba kauchoma? Ah, mkataba ninao mimi huku.
Usome mkataba kuna?
Maana masharti humu ndani mama ni rahisi sana.
Nimeipenda.
Kupiga deki kawaida, kufagia kawaida. Unani ila kuna mengine choma humo kawaida tu humo, hana shida. Mimi naendelea bwana.
Ah, endelea bwana.
Kama nguvu ya mtu inaliwa njoeni.
Kama mkataba wenyewe simple tu, si bora tu nilipe tu hela.
Nini?
Kama mkataba wenyewe simple, si bora nilipe hela kama mambo yenyewe ya kawaida.
Vizuri ukasoma mradi wote.
Choma. Kuna iko namba 6 hapo. Choma kifungu namba 6 iko. Iko namba 6 iko kikielewa iko ah. Ndio maana namba 6 kapewa feichali bwana mgongoni. Chali.
Hapa masharti kwamba kila mchana anatakiwa ulete chakula kwa mwenye nyumba.
Unasema
Hiki kipande kwamba kila mchana ikifikapo lazima ulete chakula kwa mwenye nyumba.
kipande ama chariti namba 6.
Hilo sharti namba 6. Lazima chakula kwa mwenye nyumba.
Mbona laiti chimpo chana hiyo? Wacha kaona wote vyakula huyu mama nani mpale, huyu hapa nani huyu nani madevu, nani nani Robert Kelly, huyu hapa nani bwana Johnson, kuna hapa Mama Juma kule nyuma. Wote wapangaji wanaletea. Huyu mwingine kanitoka huyu namwamisha mwenye ugali sasa.
Ah.
Ndio nataka nimwamishe huyu, tabia yake hana hata akili huyo. Hiyo mama machati madogo hayo mama. Machati mengine unaambiwa usipige mjiki. Usilete mwanaume ndani. Ukipika nyama yako pika ndani, ila dagaa pika nje. Wote dako nini?
Vipi?
Kwa machati malaiki tu chana tu. Wala usijali mama, ni kawaida tu.
Sasa ikiwa kama hivi mchana mimi sipiki.
Yaani kama kupika wewe labda mimi kanileta chips niletee.
Yaani kama wewe una muda wa kupika hapa umefunga, wewe uniletee riziki yangu mimi hapa. Huo ndo chemu ya masharti ya nani yangu, ya nyumba yangu. Na nyinyi wote wote wanakaa huo, kuna mtu kakaa mkajenga humu ndani.
Ya, namjua.
Unamjua yule chuma cha mwisho kule? Wewe kutoa chakula tu mama, robo tatu. Unachona mimi chakula.
Sikiza, nani, mimi masharti haya nadhani nitakuwa siwezi kwa sababu hata mume wangu mwenyewe ni mtata sana.
Wewe mume wako mtata wapi? Wewe mwanamke ndo unaamua. Wanawake siku zote wanataka uamue kwenye nyumba. Wewe ukisema nyumba nzuri ndio maana wanaume wanatangulia wanawake katafute nyumba. Wanaume wanakuja kulipa. Wewe ukisema chawa chawa. Kwa hiyo mwanaume wako mtata gani? Kuna mtata bwana wewe mkate mgumu lakini kwenye chai unalainika. Kitu gani? Mwanamke anafanya kazi gani kwani?
Ah, yeye sasa yuko vitani huko Taliban.
Ndio bani doctor au?
Hamna.
Mwanajeshi.
Pigana vita.
Nani?
Anapigana vita.
Mwanajeshi? Bwana.
Na leo ripoti imekuja tu 126.
Kweli? Sikilizeni, mimi nyumba yangu sipangishi, naomba mkataba wangu.
Eh?
Kwa nini sasa?
Labda basi
Bwana chitaki.
ngoja niongee naye, labda anaweza akakubali tukakubaliana.
Bwana mimi chitaki bwana, mimi mambo ya utata sipendi. Mambo ya kupigichana chula chula muda mimi sitaki. Mtu kutaka chakula muda mwingine kuleta nani huku mbigili. Bwana tokeni bwana. Bwana tokeni. Mimi hapa ndani kwangu mimi hapa, mimi mwenyewe china adabu hapa vizuri. Mimi mtu wa hovyo. Kama nataka kuleta mtu aje kunichaisha vizuri, aje kuninyoosha. Mama jamani, naomba. Naomba mkataba wangu.
Sasa
Naomba mkataba wangu baba. Mcheko wa majeda, mimi mpango wenyewe nipigishe vichula chula humu ndani.
basi sawa, kiongozi, mimi nitakuletea mtu mwingine bwana.
Nataka mtu mwingine lakini haka.
Dada tunzetu.
Naona mimi najua vizuri hapa.
Kwa hiyo ndo
Lakini huyu anapanga, huyu apangi mje.
Nakwambiaje atakuja tu huyo, mimi namjua. Hata kama napanga huyo.
Unanikosesha hela ndugu yangu.
Mimi naondoa yani nakumbuka siku ile nani nilengwa vidaka kule nikapewa joji mimi mpaka unaambia ule ugali Mbagala mboga iko Temeke na Kinondoni. Mambo gani hayo?
Jambo na vijambo. Jambo na vijambo.